Ndio ukisoma Warumi 13:8 anasema
When you read Romans 10:38, it says
msiwiwe na mtu chochote kile
that do not owe anyone anything but love.
isipokuwa kupendana. Deni lako uwe nalo mwanadamu
You should be indebted as a human being to love your fellow human being.
ni kupenda mwanadamu mwenzako. Ndio maana ya kuwiwa. Maana yake
That's the meaning of being indebted.
kila mmoja deni awe nalo
Everyone to be indebted,
ni kupenda mwenzake.
to love your fellow.
Kupenda mwenzake ndio amri ya Bwana Yesu.
Loving your fellow. That's the commandment of God.
Hata wakati anapaa anaenda mbinguni, aliita ni amri mpya.
Even when he was ascending to heaven, he called it a new command.
Ijapo alikuwa amenena na ameifundisha na ameifundisha,
Though he had taught about it,
tena akaiita mpya, kupendana.
again he called it new. Loving one another.
Tusomee hapo
Read for us
Warumi 13:8 mpaka 10.
Romans 13:8 to 10.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Hiyo ndilo deni ambayo limebaki kila mmoja awe nalo kwa mwenzake,
That's the debt we should owe to one another, to love him.
kumupenda. Pendo alimfanyia jirani mabaya, pendo aliwazia jirani mabaya.
Love does not work ill to the neighbor. Love does not think ill to the neighbor.
Wewe undugu wazia mwingine mabaya,
You are a brother who thinks ill about another.
ni mbingu ipi utaingia?
Which heaven will you enter?
Hata hujapopata mali zote chini ya jua,
Even if you own everything under the sun, even if all the money belongs to you under the sun,
hata pesa zote zikawa zako chini ya jua, lakini uhai wa mwingine hutaki.
but you are not indebted to someone.
Hutaki mwingine awe hai.
You do not want another person to be alive.
Hata watafuta njia au hata wauondoa uhai wake.
You are even looking for a way to take away his life.
Ni mbingu ipi utaingia?
Which heaven will you enter?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ujaposema Bwana asifiwe,
Though, even if you say, praise God,
hata ujapokuwa hukosi kanisani kila Jumapili,
even if you do not miss to come to church every Sunday, but
lakini uhai wa mwingine hutaki.
the life of another one, you do not want it.
Haleluya.
Hallelujah.
Unachukia mwingine,
You hate another person.
ufalme wa mbinguni si wako.
The kingdom of heaven is not yours.
Hata ukakiri Yesu ni Bwana.
Even if you confess Jesus to be Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kukiri kwako hakuandamani na matendo yako,
Because your confession is not equal to your deeds.
kwa sababu moyoni huna pendo.
Because in your heart you do not have love.
Ndio sisi wachache tukipendana na tupendeze Mungu, tukimuomba Bwana atasikia, atafanya.
That's why if we love one another and we please God, when we pray unto him, the Lord will hear and he will answer.
Sikia, atafanya.
He will answer.